Mchakato wa kumtimua Rais William Ruto afisini umetangazwa na aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter, ambaye ni mkosoaji mkali wa mkuu wa nchi kutoka eneo la Rift Valley. Nikinukuu, "Nataka kuanzisha mashtaka dhidi yake. Wenye maoni kama hayo wanasema ndiyo, IS wanayo," Alfred Keter alisema. Haya yanajiri wakati ambapo mkuu huyo wa nchi amekosolewa vikali na baadhi ya Wakenya kuhusu hatua za juu za kutoza ushuru huku kukiwa na gharama ya juu ya maisha. Nikirejelea akaunti ya Alfred Keter, aliweza kuchapisha hivi: "I want to initiate an impeachment against him. Those of a similar opinion say IA. The ayes have it. #UnfollowRuto." Kulingana na katiba, mkuu wa nchi anaweza tu kushtakiwa kupitia bunge kupitia kura ya kutokuwa na imani naye. Hata hivyo, haiwezekani kwani rais anafurahia wingi wa kura katika bunge la kitaifa ikilinganishwa na Azimio. Alfred Keter, ambaye alipoteza kiti chake katika uchaguzi mkuu uliopita, si mbunge, na inafurahisha kuona jinsi atakavyoanzisha mchakato huu wa kumwondoa rais afisini. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, unalichukulia vipi mchakato huo ambao unataka kuanzishwa na aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter? Nijuze kupitia comment section, na zaidi usisahau kulike na kusubscribe kwa channel hii.